Jina ni Feisal Salum Fei Toto. Ligi anayocheza ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ama unaweza kusema ni NBC Premier League. Mmoja kati ya uwezo mkubwa ambao Feisal amekuwa nao ni tangu ambavyo ameondoka kwenye msimu wa kikosi cha Young Africans na kuelekea Azam FC. Ni mchezaji wa ndoto wa vilabu vingi kwelikweli, Simba mnyama akiwa ni mmoja wapo. Simba Day leo ipo katika uwanja wa Uhuru. Je, mchezaji namba 6 ni Feisal Salum? Jibu linaweza likawa ni ndio au hapana. Hapana ni kiasi cha dola amini shilingi bilioni 1.2 ndiyo thamani ya mkataba ambao Feisal Salum anapaswa kuvunjiwa pindi ambapo ataondoka kwenye klabu ya Azam. Kwa nini kiasi hicho cha fedha? Ni kwa sababu wakati anatoka Young Africans na kwenda Azam FC, kwenye kipengele cha mkataba Young Africans waliweka kipengele hicho kwa timu yoyote ya ndani ambayo itamhitaji Feisal Salum, lazima waweze kutoa fedha hiyo ya bilioni 1 ili waweze kumruhusu na kujiunga nao. Je, Simba Sports wanaweza kutoa bilioni 1 na kwenye Simba Day akatangazwa Feisal Salum? Jibu linaweza likawa ni hapana. Kwa nini? Kwa mazingira yaliyopo na aina ya wachezaji ambao Simba wamewashusha mpaka sasa, huoni fedha hizo tajiri Mo Dewji akizitoa kwa ajili ya mchezaji mmoja ambaye ni Feisal Salum. Ni kama vile msimu wao tayari ushaanza na umemalizika kwenye eneo la uhamisho wa wachezaji ama sajili za wachezaji, hivyo timu inayosalia ni Yanga Afrika pekee. Kwa nini ni Yanga? Tangu dirisha la usajili limeanza, ambapo Young Africans wamesajili nyota 6 wa kimataifa, huku jezi nambari 6 ambayo mpaka sasa wameendelea kutamba nayo ndiyo imesalia, ndio ambayo wengi wanahitaja kama ndio jezi ambayo Feisal Salum huenda anasubiriwa kuivaa kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani katika siku ya kilele cha wananchi, yani Yanga Day ambayo itafanyika tarehe 9. Ukweli wa jambo hili upoje? Tunakumbuka Feisal Salum alivyotoka kwenye kikosi cha Young Africans na kwenda kwenye kikosi cha Azam FC. Mambo mengi yalizungumzwa, vitu vingi vilitokea mpaka uhamisho wake ukakamilika na kuondoka kwenye kikosi cha Yanga na kujiunga na Azam FC. Attempt nyingi zilikuwepo ama majaribio mengi yalikuwepo Feisal kuweza kurejeshwa kwenye kikosi cha Yanga. Ilifika hatua Feisal alimuhitaji rais wa Yanga Hersi Said atoke kwenye nafasi hiyo ndipo yeye aweze kurejea kwenye timu hiyo ya Young Africans. Ni hasira kiasi gani ambazo Feisal Salum amekuwa nayo na kikosi cha Yanga. Haijaishia hapo. Mara kadhaa amekuwa akishawishiwa na maburungutu ya fedha, lakini kijana aliendelea kukomaa, kubaki na Azam FC na kuheshimu mkataba ambao umesalia mwaka mmoja mpaka kumalizika kwake. Je, muda huu, je, sasa hivi mara baada ya kupita misimu zaidi ya miwili ukielekea msimu wa tatu huu, wagombana nao si ndio wanapatana? Tutazame mazingira ambayo Feisal huenda akamrudisha kwenye kikosi cha Yanga. Bilioni 1, bilioni 2 na bilioni 3 zinatajwa zikitoka sehemu mbalimbali na mchezaji mwenyewe. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, anasema yuko tayari kurejea, anachokitafuta yeye ni fedha, kwa maana ya hela. Anaamini kwenye umri wa miaka 28 aliyokuwa nayo ndio sehemu ya kutengeneza fedha ama mkwanja mrefu kwenye thamani kubwa ya mkataba ambao amekuwa nayo. Anaamini kama atacheza hapa, basi kila kitu huenda ikabaki kwenye historia kutokana na fedha nyingi ambazo amewekewa ili aweze kutua kwenye kikosi cha Young Africans. Je, mchezaji namba 6 ambaye anatua kwenye kikosi cha Young Africans atakuwa Feisal Salum? Twende sawa sawa. Azam FC wao tayari wameshaweka wazi kuwa hawawezi kumruhusu Feisal aweze kuondoka kwenye kikosi hicho. Unaambiwa amepewa nyumba kufuru, unaambiwa amepewa fedha nyingi kufuru ili aweze kusalia kwenye kikosi hiko cha Young Africans.
Mchezaji namba 6 nyingine ambayo inatajwa huenda siwe Feisal Salum ni Alphonse Mabula. Toka po. Peter. Mchezaji mwingine anayetajwa huenda siwe Feisal Salum ni Alphonse Mabula. Huyu amesha kucheza Tanzania lakini kwenye kituo cha TFF kwa maana ya TDS. Huyu ndiyo nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika siku kadhaa wa kadhaa. Ndiye namba 6 anayotajwa kutua kwenye kikosi cha Yanga ni Alphonse Mabula, Alphonse Mabula, Alphonse Mabula. Lakini ni muda wa kusubiri na kuona. Je, mchezaji namba 6 ni Alphonse Mabula ama ni Feisal Salum Feitoto? Wilson Huruma ambaye anatajwa kuwa karibu zaidi na Feisal Salum, mchambuzi wa soka huyu, yeye haamini hii deal inaweza kutokea ama kufanyika kwa Feisal Salum kuweza kutoka kwa kikosi cha Azam na kurejea kwenye kikosi cha Yanga. Huruma anajiaminisha kuwa Feisal Salum hana hiyo haja tena ya kurejea kwenye kikosi cha Yanga. Lakini unaijua fedha wewe? Unajua viapo vilivyofanyika na watu wengi kweli kweli, lakini vyote viliishia kwenye vinywa na sio moyo unapowekewa fedha. Je, Feisal anapaswa kubaki Azam? Feisal anapaswa kuondoka Azam? Azam ni eneo la utulivu ambalo amecheza kwa muda mrefu, anafanya vizuri, hana pressure yoyote, agombani na mtu yoyote, anacheza mpira wake na timu ya taifa anaitwa, anacheza na michuano ya kimataifa. Kama msimu uliopita alicheza shirikisho barani Afrika na kuingia mpaka hatua ya makundi. Lakini kwa Yanga inawezekana stori ikawa tofauti kabisa, kwa sababu Yanga ni timu ya vikombe. Mathalan, msimu uliopita walishinda ligi kuu ikiwa ni mara ya 5 mfululizo. CRDB Cup walikosa kwa mara ya kwanza katika misimu mitatu mtawalia ambayo walichukua taji hilo. Ni timu ya ndoto ya watu wengi kwelikweli ambao wanahitaji kwenda kucheza timu kubwa yenye kariba kama ya Yanga. Je, Feisal anapaswa kuchagua ndoto dhidi ya fedha ama kuchagua fedha dhidi ya kucheza kwa muda mfupi? Ni swala la kusubiri na kuona. Je, Feisal atarejea kwenye kikosi cha Yanga ama atasema bora yameisha na ataendelea na maisha yake mengine? Ni swala la kusubiri na kuona. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare.